Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kisa ambacho kwamba tumekipa jina Patiliza Nafasi Kabla Hujaikosa. Wakati ukiwa una nafasi ya kufanya jambo ipatilize. Hichi kisa cha nasibiana na leo kuondokewa na mama yetu Bi Fatima Muhammad, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mama alikiishi hapa Sarigoi, ambaye tuna wajukuu zake hapa wakiongozwa na Muhammad Abdullah maarufu Cash Cash. Mambo yake ni cash cash, hataki mambo ya cheki. Mungu atawapa subra inshallah. Kuna bwana mmoja alikuwa ameoa, asema siku moja huyu bwana alibahatika akapata mke mzuri sana, kwa sababu watuambia kaida, ukitaka kujua mke mzuri na mume mzuri ni angalia ikiwa mke wako yakuhimiza kwa familia yako wewe. Saa zote mkeo akikaa, vipi umemjulia mamako, vipi umemjulia babako, vipi umewajulia ndugu zako, vipi umekwenda kumtazama kakako, vipi umemtumia naye kitu dadako. Na mume hivyo hivyo naye kila akikaa, vipi mke wangu, mamako umekwenda kumtembelea, baba umemsalimia, umempigia simu kakako. Yani mke yuwamuhimiza mume kuhusu kuwaunga familia yake, sio familia ya mke, familia ya mume. Sasa asema huyu bwana baada ya kuoa kazi nyingi, siku moja mke akamwambia, kwa nini mume wangu hupangi siku moja ukaata kazi zote ukaspend ukatukua na ukaweka nafasi hiyo siku ni ya wewe na mama peke yake, ukamtukua mamako mkaenda sehemu ukakaa na mamako tu siku kama hiyo. Miskini asikitisha mama, miaka 19 kuanzia afiliwe na babako yuaishi peke yake. Haitoshi kwa wewe ampigia simu, haitoshi, taka siku angalau upange katika mwezi namna hii ujalie hii siku ni ya mama tu. Asema nikafurahi kwa maoni alonipa mke wangu. Sikuchelewa, pale pale nikainua simu, salamu alaikum ma. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama akamuuliza, mtoto akamwambia, mama, nataka kutoka na wewe out, kwa lugha ya kisasa, nataka twende mahala. Mama akamwambia, mwanangu mzima, lakini wewe huna neno, hakuna tatizo lolote. Maana ni kitu hakukizoea. Wajua, katika matatizo ambayo kwamba ni mabaya katika ndoa, kuwaelezea wazazi matatizo. Kuna watu hawajui kumwambia ma, leo tunakwenda kula skirimu na mke wangu. Ye ma, leo mume wangu anikorofisha. Ma, leo mume wangu anitukana. Ma, leo, yani wao matatizo tu kuelezana na wazazi wao. Siku leo mume wangu tunkaa tuncheka, leo mume wangu sijui tumefurahishana, leo mume wangu tumetekeshana, leo mume wangu tumepumbazana, leo mume wangu tumeimbiana. Hayaelezwi haya, huelezwa yale mambo ambayo kwamba ni negative tu. Negative sijui au ni positive, mnahitaji yale mabaya? Mabaya huitwaje, negative au positive? Negative. Sasa huyu mama kwa kuwa amepata mshtuko, kuanzia lini? Miaka 19 babake kuanzia afariki hajajaliwa hata siku moja kunambia nataka kwenda na wewe out. Kulikoni leo? Salama huko nyumbani hakuna neno. Si kawaida hii, ni mapya kwangu mimi. Ni kama wewe siku hiyo uinuke umpekee mke wako chai kitandani, lazima mkeo akuulize, haya mume wangu, hela niambia kweli umefanya nini kusalama?
Maana si kawaida. Kijana akamwambia, la mama, nimetamani tu kukaa na wewe kama mamangu, natamani na mimi atadalla, nijisheue kwako wewe mamangu. Akamwambia sawa, wataka twende wapi? Akamwambia nataka twende mahala fulani. Akamtajia hoteli nzuri, kuna mahala private specially kumewekwa kwa familia. Akamwambia sawa, basi mimi nitakusubiri. Saa ngapi utakuja? Akamwambia saa fulani. Yule kijana asema siku hiyo nikaomba ofu mimi kazini, nikienda mmemdirika mama yuko mlangoni yuanisubiri. Mama amekaa mlangoni, hamu ya mama kukutana na nani? Na mwanawe. Na wako wazazi wengi wana hamu hii, hawapati nafasi ya kukutana na watoto wao. Sijui hawa watoto huona ukishakuwa mtu mzima, ushakuwa mtu mzima pia kwa wazazi wako. Na Waswahili wana msemo mzuri, wana maneno hunena, mtoto kwa mzazi hakui. Yaani wewe utabakia ni kijana tu kwa mzazi wako, kuwa na ndevu za chuma bado utabaki wewe ni mtoto tu. Kuna mambo tu yatabadilika, huwezi tena kwenda kuketi kwenye mapaja yake, huwezi tena umparage huku umparage huku, lakini bado wewe ni kijana. Asema mama amejivalia vizuri, nafikiri ile vazi ndiyo kando mpya ya mwisho aliwahi kununuliwa na babangu, hajaivaa tena. Sura mama alivyokuwa na furaha siku hiyo, yani ule uso tu ukimuona ule mama namuona kama ndio, sijui utafikiri ndio siku yake andapelekwa harusi, kwa ile furaha alionayo, si kwa mapambo, yani kwa ile furaha alionayo. Akasema mama akakimbilia kunishika mkono, badala mimi kushika mkono wa mama, vile mama ana hamu na mimi, akakimbilia kunishika mkono akanikumbatia. Tukatoka tukaingia garini, twazungumza na furaha, tukaenda mpaka tukafika mahala pa chakula. Tukakaa tukatia stori za kizamani na stori mpya, mpaka imefika karibia saa 8 ya usiku. Wenye hoteli wataka kufunga tena, sisi tumejisahau kwa ile furaha ya mtoto kukutana na nani? Na mwanawe, na mamake na mzazi wake. Asema kabla hakijaletwa, tulipoletewa menyu ile ya chakula, nikawa mimi nimechukua namwambia mama, hapa kuna kadhaa, kwa sababu mamangu amekuwa mtu mzima. Kadhaa, mama hapa kuna kadhaa, kuna kuku na chipsi, kuna samaki, sijui kuna halagao gani, kuna ndarandara gani, kuna hichi na kile. Nikamwona mama yualia. Sema mama, kwa nini yualia? Sema nakumbuka tulikuwa tukija hapa, we ni mdogo hujui kusoma, mimi nikikusomea. Leo mimi nimekuwa mtu mzima sioni tena, leo na wewe umekuwa wanisomea mimi. Kwa hiyo yanikumbusha mbali, wakati wewe ni kijana, mimi ndo nilikuwa nikikuchagulia. Alhamdulillah, leo na wewe umekuwa mtu mzima, mimi nimerudi nimekuwa kijana, siwezi tena kusoma, imekuwa wewe ndo sasa wanichagulia. Angalia wazazi walivyo. Sema tukaagizia chakula tukala. Sitaki ile siku imalizike kwa ile raha naoona katika bashasha na uiona katika uso wa mamangu. Basi lakini hakuna urefu usokuwa na nta, lazima mahma tala lailu la budda min tului alfajri, usiku hata ukawa mrefu vipi alfajiri itatoka. Na mahma tala alumru la budda min dukhuli alqabr, umri hata ukawa mrefu gani mwishowe lazima utaingia kaburini. Ni mfano wa usiku. Sasa sema tulipomaliza tukawa tuondoka, mama akamwambia, natamani mwanangu hali hii iwe ni kila siku, au angalau isipite siku mbili tatu, ila tuwe twatoka tena mimi na wewe. Sina jambo lilokuwa nikilitamani kama mimi na wewe kuketi tena pamoja. Sina jambo ambalo kwamba nikitamani kama mimi na wewe tukae tule tena pamoja. Ilikuwa huwezi kula mpaka unaambie mama ando tule. Mbali wakati nilipokuwa nikikulisha, Wakati wewe ushaweza kula, lakini huoni raha kula mpaka uwe na mimi nikae mbele yako ndo ule. Na mimi leo nimekuwa sioni raha, sijawahi kula chakula kwa miaka 19 nikaona raha. Si uzuri wa kile chakula, ni uzuri wa ule ambaye kwamba nala na yeye. Hujui namna gani mimi nilikuwa natamani nikae mbele ya chakula, na kile chakula nikikiangalia, nikiinua, naona uso wako mtoto wangu. Inshallah, mtoto akamwambia, inshallah mama, nitajitahidi iwe kila mara insha Allah taala. Asema baada ya siku mbili tatu napata habari, napigiwa simu, mama amefariki, amepata nauba kalbia, heart attack, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikapata mpigo sana, na nikarudi nikamshukuru mke wangu sana kwa kunitengezea nafasi kama ile ya mimi kukaa na mzazi wangu. Lakini cha zaidi kililonipa mpigo, baada ya siku mbili tatu kumzika mamangu, nikapigiwa simu ile hoteli nilokwenda na mamangu, naambiwa bwana, kuna booking umewekewa wewe na mkeo. Nani aliotuwekea booking? Asema kuna mwanamke aitwa kadhaa kadhaa, lile jina likawa la mamangu. Vipi? Asema na barua amekuwekea hapa. Sema nikaenda nikiangalia, akamwambia mwanangu, kile kitu alikuwa na kisubiri nilikuwa na nilikipata ni mimi na wewe kukutana. Mimi nilijiona tena sina tena uhai, nikawa natamani nikutane na wewe, na ile furaha ya mimi ya kukutana na wewe usiku mmoja, ya kukaa na wewe mwanangu, nikaeka nadhiri nitawafanyia surprise wewe na mkeo. Nilijua mimi sina tena maisha, kwa hiyo najua ulikuwa watamani tena tukae, lakini haikuwezekana. Naomba ukakae na mke wako. Mazingatiwa katika hichi kisa, ndugu zangu, tusijiweke mbali na wazazi wetu. Tutafika wakati twatamani nafasi haiko tena. Leo huyu mama twampeleka mbele, ashakwenda mbele ya haki, twenda mzika. Najua kuna watoto wako watamani ningekuwa, ningemfanyia, ninge, ingawa nafasi iko. Mwenyezi Mungu alituwekea nafasi ya kuwa tuwaombee dua, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Lilobakia ni kuwaombea dua, lakini wewe uliokuwa na wazazi wako uko hai, usingoje nafasi ikakupita, usingoje nafasi ukaikosa, usingoje nafasi ukaitamani. Ukamwona mwenzako amemtukua mamako yuenda naye mahala fulani, ukasema na mimi natamani angekuweko ningemtukua. Alipokuweko ulimfanyia nini? Alipokuwa yuko ulimsaidia kwa lipi? Ulimsikiliza kwa lipi? Ulimfurahisha kwa lipi? Hujui wazazi pale unapowasiliana nao wana furaha kiasi gani, hasa ukiwasiliana nao ukawa hutowapa habari mbaya. Unajua Sayyidina Ali bin Abi Talib asema kumshtakia mzazi matatizo ni moja katika kuwakosea wazazi, kwa sababu hakuna mzazi anayeridhia matatizo ya mwanawe. Pale mzazi unapomwambia mama, mke wangu amenikoma hapa, mama, mume wangu amenikoma hapa, mama, tajiri yangu sijui hivi, mwambie mama, niombee Mungu, dua yako ndio muhimu. Una nini? La, nataraji dua yako tu, niombee Mungu. Lakini ukimwelezea kazini nafuatwa, sijui nyumbani ni hivi, mama hasikii raha tena. Saa ingine umpigie time ya chakula, kisha umwambie mama, mbona huli, hujisikii kula? Wataka ale vipi? We umemlisha matungu, wataka ale? Yataka uwe kinyume. Ala, vipi kazini? Alhamdulillah, mashallah, watu wote wanipenda, niombee dua zaidi, wanipende zaidi. Vipi mke wako? Alhamdulillah, mimi nimeoa hurlaini hapa hapa, hata kama mke ukoma hapa mekoma zako, mwambie inshallah mama, muombe Mungu azidi kuwa hurlaini number 1. Lakini kuna watu ni matatizo tu kuambia wazazi, ni makosa. Kwa hiyo ndugu zangu, wataondoka wale wazee tulionao, hawana budi, ima tutaondoka sisi au wataondoka wao. Lakini suala, je, wataondoka na ndani ya vifua vyao Watufikiria sisi vipi? Wametupa nafasi gani? Hanian yule mtoto ambaye kwamba mzazi wake yuwaondoka na yeye, yule mzazi ana radhi na yeye. Na uelewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje? Ridha Allah fi ridha alwalidain, yani ile radhi ya Mungu imefitwa katika radhi za wazee. Jitahidi uwaridhishe wazee wako kwa kila aina njia uwezao kuwaridhisha, na tahadhari, kila tahadhari kuwaudhi na kuwakera na kuwatia simanzi wazazi wako. Najua hakuna alofanikiwa kwa Mungu, nifahamu Kiswahili, hakuna anayefanikiwa kwa Mungu ila utakuta sababu kubwa ni kwa ajili ya kuangalia wazazi wake. Sijakwambia maisha ya dunia, kwa sababu maisha ya dunia sio kipimo, kuwa tajiri sio kipimo, lakini kufanikiwa kwa Mungu, yani ikawa wewe hukosi kuswali, hukosi kufanya ibada, wajiepusha dhulma, wajiepusha kunyanyasa, wajiepusha kuvunjia watu heshima. Ukiona mtu amefaulu kwa Mungu, msingi mkubwa ni radhi za wazazi. Na ukiona wewe wafeli kwa Mungu, angalia wewe kwa wazazi wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Huyu mametu Bi Fatma ni kawaida anayeishi utangamana na watu. Kama kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa, wenyewe waomba asamehewe ili apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na kama kuna dhima yoyote, mjukuu wake Muhammad Abdullah maarufu Kash Kash au ni Kesh Kesh, zote mbili, ukitaka kaf fataha kaf kasraki, Kash Kash au Kesh Kesh maarufu, yeye ameitukua ile dhima. Na haya ni habari tupeleke kwa wanawake wenzake. Mwenyezi Mungu atampa kauli thabiti inshallah, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Wa aqimis sala.